Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, na zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu mnyama Simba imekuwa ni kawaida yake akiweza kubakia nyuma nyakati hizi, huku akisubiri klabu ya Young African iharibu, alafu yeye haje kupita na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Imekuwa misimu mingine amekuwa akiweza kufanya hivyo. Sasa hivi hatujajua mambo yanakuwaje. Ukiweza kushuhudia Simba ameweza kupata draw mbili michezo ya nyuma aliyocheza, huku Yanga pia kwa siku ya jana naye pia aliweza kupata draw ya pili. Kwa hiyo pointi bado ziko pale pale, nazungumzia alama 13 wakiweza kupishana wawili hawa. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa Enoki Inonga Baka, moja kati ya beki ambazo zinatokea kule DRC ya Congo, ziliweza kutoa msimu huu mwanzoni kabisa. Uliweza kushuhudia Enoki Inonga akiweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia wekundu wa Msimbazi kwa miaka miwili, kumradhi, kwa miaka miwili aliweza kusaini mkataba huo kwa ajili ya kuitumikia Simba. Ameweza kuonesha ubora wake mkubwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kwenye kombe la kimataifa. Nazungumzia kombe la shirikisho ambako mnyama Simba aliweza kuishia hatua ya robo fainali, lakini hakutoka kinyonge, alitoka kibabe kwa sababu alienda mikwaju ya penalty, na penalty siku zote azinaga mwenyewe, ndio maana ukaweza kushuhudia ikaweza kuchaguliwa Orlando na sio Simba. Kama ingekuwa ni mpira wa uwanjani, basi Simba walikuwa wanapewa nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini kwa sababu ni mpira unadunda dakika 90 zikaweza kuamua hivyo. Sasa unaambiwa taarifa kubwa ni kuhusiana na beki wa klabu ya Simba Enoki Inonga Baka, ni kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha mabingwa hawa wa nchi na kuelekea kwenye timu hizi mbili ambazo zimeonyesha nia ya wazi kabisa ya kuweza kumtaka kutoka kule South Africa. Hapa nazungumzia Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Unaambiwa wanapigana vikumbo kweli kweli kupata saini ya beki huyu mahili kweli kweli. Unaambiwa kwamba taarifa kutoka South Africa zinasema kwamba timu mbili zinaonesha nia ya kutaka kumsajili beki wa Simba Enoki Inonga Baka kwa dola 300,000, ambapo ni zaidi ya shilingi milioni 600 kwa thamani ya hela ya Tanzania. Unaona bana, kwa hiyo hili dili ni dili refu sana, kwa sababu ukilinganisha pesa ambayo walimchukulia Enoki Inonga Baka wekundu wa Msimbazi kutoka kule DC Motema Pembe kuja kumleta hapa Tanzania hailingani na pesa ambayo hii ambayo wameweza kuwekewa mezani. Hivyo basi Simba wanaambiwa kwamba wanakaa bodi kuweza kutafakari ofa hii nono kabisa ambayo imekuja mezani kwao kuhusiana na kuweza kumuuza beki huyu Enoki Inonga Baka.
Unafahamu kwamba mnyama Simba ni kawaida yake kuweza kuachia wachezaji, aliweza kumwachia Chama, akamwachia Miquissone. Safari hii pia umeweza kushuhudia na Inoki Inonga Baka, huku pia ikiweza kuhusishwa na kocha Pablo naye kutakiwa na klabu ya Orlando Pirates. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Simba inakwenda kumeguliwa meguliwa, lakini Simba ni timu kubwa, itaweza kuhakikisha kama itauza basi italeta majembe mengine mapya zaidi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani ni wakati wa sahihi wa Simba kumuuza Inoki?